Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kumfanya huyo uliokuwa naye aogope kukupoteza. Yaani kwenye swala la kuachana basi awe anaogopa na kutetemeka kabisa. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hauja subscribe, please naomba subscribe kwanza katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Je, unahitaji huyo uliokuwa naye aogope, atetemeke kukupoteza wewe? Tafadhali tumia vitu hivi ambavyo unaviona hapa katika skrini yako. Pia, je, unahitaji aliye akisikia kuhusu kuachana na wewe? Please, tafadhali tumia pia vitu hivi ambavyo viko hapa katika video yangu. Huyo uliokuwa naye hatoweza au kujaribu kuachana na wewe, ila unahitajika kutumia vitu asili ambavyo vinapatikana katika jiko lako. Je, unajua ni vitu gani? Hebu endelea kuangalia video hii ili kusudi ujue ni vitu gani ambavyo unahitajika kutumia kwa ajili ya kumfanya huyo uliokuwa naye aogope kukupoteza, ahofie kukupoteza, aliye kuhusu kukupoteza na pia akupende sana. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na pilipili manga, wazungu wanaita black pepper. Pia unahitajika kuwa na karatasi nyeupe na wazungu huita white paper. Pia unahitajika kuwa na kitunguu cheupe jamani. Kitunguu cheupe kinapatikana katika masoko yoyote yale. Ukiulizia kitunguu cheupe unakipata. Pia unahitajika kuwa na peni nyekundu, wazungu pia huita ni red pen. Na hivi ndivyo vifaa ambavyo utavitumia leo katika dawa yetu ya kufanya huyo uliokuwa naye aogope kukupoteza. Pia huyo uliokuwa naye ahofie kukupoteza na aliye kuhusu kukupoteza. Ukiwa nyumbani kwako au jikoni kwako, fanya njia hii na jaribu kutumia, huenda ikawa ni msaada wako kwako. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Chukua peni yako nyekundu, alafu chukua karatasi yako nyeupe. Ukishapata vitu vyako hivyo viwili, kinachofuatia sasa, hakikisha unajua jina la huyo mwenza wako. Mfano, jina lake ni Cute Flora. Kwa hiyo tunamwandika Cute Flora. Pia tutarudia kuandika mara ya pili jina hilo hilo Cute Flora. Alafu tutarudia mara ya tatu kuandika jina hilo hilo ambalo ni Cute Flora. Kama utakuwa unakumbuka tarehe na mwaka wake wa kuzaliwa au mwezi wake wa kuzaliwa, utaandika mwisho wa majina yako kama jinsi ambavyo nimekuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo wewe unahitajika kuandika. Ila kama utakuwa unajua details zote ambazo zinamhusu, pia tahakikisha kuandika vizuri katika hiyo karatasi yako nyeupe kama jinsi ambavyo unaona hapa nilivyoandika 1, 2 mpaka 3. Baada ya kumaliza kuandika majina yako hayo, tafadhali chukua kitunguu chako, chukua kisu chako safi na salama. Kata kitunguu chako kwa katikati, yani katikati ya kile kitunguu chako unaweza kukata. Baada ya kumaliza hapo, chukua karatasi yako. Baada ya kumaliza hapo, anza kuchukua kipande kimoja cha kitunguu. Anza kukibinya taratibu kabisa kitunguu chako hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyobinya. Kwa kawaida kitunguu huwa kinatoka maji maji fulani hivi, yale maji ambayo yanasababisha sana mtu kuweza kutoa machozi, mtu kuweza kumuwasha, mtu kuweza kuhofia yatakavyoingia kwenye macho, basi anaweza kafanya yeye kutokuwa comfortable kuendelea kukikata hiko kitunguu. Hivyo utahakikisha unakikamua kitunguu chako mpaka pale ambako utakavyohisi umepata maji yako hayo. Baada ya kumaliza hapo, anza taratibu kabisa kupaka kitunguu chako hicho katika karatasi yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi napaka kitunguu changu katika karatasi yangu. Ukiwa unapaka, hakikisha kupaka katika eneo la jina la huyo mwenza wako, huku ukiwa unaongea. Utasema hivi: kulingana na kitunguu huwa kinatoa macho, kinatoa maji, na pia yale maji yakiingia kwenye macho yanatoa machozi. Tafadhali huyo mtu ninayepaka hapa, tafadhali aogope kunipoteza, na akisikia kuhusu kunipoteza basi atoe machozi au alie kabisa. Yani utaongea kila utakapokuwa unaandika jina, unapaka katika jina la kwanza, huku utakuwa unaendelea kuongea. Ukipaka jina la pili, huku unaendelea kuongea. Ukipaka jina la tatu, huku unaendelea kuongea. Baada ya kumaliza kuongea vizuri kabisa, tafadhali chukua pilipili manga yako, wazungu wanaiita black pepper. Baada ya hapo, chukua hiyo black pepper na uanze kuipaka katika Hiyo majina yako. Black pepper ina kawaida ya kuwasha sana. Uwashaji wa black pepper sio wa kukera, huwa ni uwashaji fulani hivi ambao unafika mahala pake. Kwa hiyo ndio maana tunaweka black pepper ili kusudi huyo aliyokuwa naye ahofie kukupoteza, lakini upendo pia uongezeke kwake. Hivyo utapaka black pepper yako katika hayo majina yako taratibu kabisa, na huku ukiwa unasiliba katika moja na la pili na la tatu katika hayo majina yako, huku ukiwa unasema unahitaji huyo mtu aogope kukupoteza, muwe wote pamoja, na pia ahofie, aogope au alie kabisa kuhusu kukupoteza. Baada ya kuwa umemaliza vizuri kabisa kupaka katika karatasi yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyopaka katika karatasi yangu hii. Nadhani utakuwa unaona majina yangu yote matatu yameenea vizuri kabisa pilipili manga yetu. Baada ya kumaliza hapo, utaikunguta karatasi yako na kuwa umeiacha karatasi ambayo iko safi na salama, ikiwa tayari ina black pepper kwa mbali, yani pilipili manga kwa mbali. Utaanza kuikunja taratibu. Mara ya kwanza utakunja, na baada ya hapo utakunja tena mara ya pili, na baada ya hapo utakunja tena mara ya tatu. Unaweza ukaishia hapo, ila pia unaweza ukaendelea mpaka mara ya nne. Baada ya kumaliza kukunja vizuri kabisa karatasi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa hii karatasi yako unaweza ukahifadhi sehemu yoyote ile ndani kwako. Unaweza ukaweka katika pochi yako ukawa unatembea nayo, au pia unaweza ukaweka katika mto, au pia unaweza ukaweka pia katika kabati. Ni sehemu yoyote ile ambayo wewe uko nayo unaweza ukaweka karatasi yako hii. Pindi unaweka karatasi hii utakuwa unasema kuwa unahitaji huyo mtu atulie na wewe na awe na wewe daima na milele, ila hakikisha huyo mtu mkiwa mnaishi pamoja. Na baada ya kumaliza hapo, utaiacha karatasi hii kwa muda wa siku 7. Na baada ya siku 7 utachukua karatasi hii na utaenda kuiweka katika ua ambalo liko karibu na nyumba yako, yani liko hapo hapo katika nyumba yako, utaiweka katika ua lako. Na kipindi unaweka katika ua utaongea na kusema jinsi ua hilo linavyokuwa basi na mapenzi yenu yakuwe, na jinsi ua hilo linavyoshamili basi na mapenzi yenu yashamili hivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu wanaweza kaniuliza, je, ua lako likifa itakuwaje? Itakuwa kama kawaida tu, hakuna kitakachotokea kwa sababu karatasi tayari ilishafanya kazi ndani ya siku 7 kwa ajili ya kumfanya huyo aliyokuwa naye aogope kukupoteza. Ukiona huyo mtu sana amekuganda sana kupindukia na wewe unahitaji akupotezee, utaenda kuchukua karatasi yako na utaitoa sehemu ambayo umeiweka, na kama itakuwa tayari imeshaoza basi itakuwa na nguvu yake pia, itakuwa imeshakwisha kabisa. Zoezi hili unalifanya mara moja tu, na kama utalifanya ni vizuri sana ukaliandaa kipindi cha jioni, na kama pia utakuwa unaenda kuweka katika ua lako ni vizuri sana ukafanya kipindi cha asubuhi. Kwa hiyo hakikisha kuzingatia muda kati ya jioni pamoja na asubuhi. Njia hii itakusaidia sana kumfanya huyo uliokuwa naye aogope kukupoteza, ahofie kukupoteza, pia alie kuhusu wewe kukupoteza kwa kutumia tu vitu ambavyo unaviona hapa katika video yangu, na pia huenda vikakusaidia. Njia hii ni rahisi sana na ni salama kabisa. Pia inasaidia sana ukitumia, ukiweka imani zako, ukiweka kila kitu chako hapo, basi itafanya kazi kama jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Ila kama utakuwa na wasiwasi wowote, tafadhali acha kutumia, kwa sababu ukiwa na wasiwasi itakuwa inalegalega, haitafanya kazi kama jinsi ambavyo inavyohitajika kufanya kazi. Sisi tunasemaga hivi, hizi ni vitu ambavyo vinapatikana katika jiko letu, na pia tunajifunzana sisi wanawake pamoja na wanaume katika majiko yetu. Ila kama unahitaji kujua kuhusu mizizi au mambo mengine, nenda kwa wataalamu maalum ambao wanahusu mambo hayo. Mimi sio mtaalamu, ila najua kuhusu namna ya kufanya mambo yakawa bulbul, yani yakawa yako katika hamsha hamsha. Na hiyo ni siri kubwa sana ya kutumia kitunguu kwa ajili ya kumfanya huyo uliokuwa naye ahofie kukupoteza, na pia huyo uliokuwa naye aogope na alie kuhusu kukupoteza. Tafadhali kama utakuwa umependa video hii, usisahau, jina langu naitwa Cute Flora. Subscribe kwanza kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section kama utakuwa na maoni au na kitu chochote ambacho unataka kuongea kuhusu hivi vitu asili ambavyo vinapatikana katika jiko lako. Mimi jina langu ni Cute Flora na asante sana kwa kuangalia video yangu, na tunaona video inakuja, na kwa leo naomba niishie hapa. See you next time. Bye bye.